Siku moja baada ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuzitaka klabu kongwe za Simba na Yanga kuanza mchakato wa kujenga viwanja vyao vya mazoezi ili kuepuka kulalamika kunyimwa uwanja wa Taifa, timu hizo kongwe zimelichukulia kwa uzito agizo hilo. Kwa upande wa Simba, kaimu rais wa klabu hiyo Salim Abdallah maarufu kama Try Again ameeleza mkakati wao wa kujenga uwanja wa mazoezi ili kutimiza matakwa ya serikali.
Tumeipokea kama ushauri, na kwa sababu yeye ni waziri ambaye ana dhamana ya michezo, kwa hivyo kauli yake kwetu tunaichukulia kama ni ushauri, ni amri, ni changamoto. Kwa hivyo kama club, kama taasisi, ni lazima tukae, tutathmini na tujitathmini sisi wenyewe kama club, ni kwa nini miaka yote hiyo tumeshindwa kuwa na uwanja hata wa mazoezi. Simba inalo eneo lake kule eneo la Bunju. Na katika mkutano wetu mkuu wa mwisho, kama sikosei, mdhamini wetu alitoa ahadi. Alitoa ahadi kwamba tunayo mipango ya kujenga hostel, tunayo mipango ya kujenga uwanja kwa maana ya academy ambavyo itakuwa inashirikisha vijana wadogo ili kuweza kutengeneza shamba la kulima vijana ambao watakuja kuchezea kwenye timu ya wakubwa. Nadhani hiyo tuliweka wazi kwenye mkutano ule kwamba kama klabu tunayo mipango hiyo. Nadhani hilo mipango iko mbioni.
Kwa upande wa Yanga, kupitia kwa katibu mkuu wake Charles Mkwasa, imeyachukua maneno ya waziri kama agizo na tayari walishaanza mchakato ambao wanaendelea nao katika uwanja wao wa Kaunda.
Kauli hiyo ametoa Mheshimiwa Waziri, mimi nasema kama ni agizo kwetu sisi, na sisi tulishalitambua hilo, na ndio maana tumeshaanza mchakato wa kuweza kutengeneza au kukarabati uwanja wetu. Tunashukuru wale wote ambao walitusaidia hadi hivi sasa, kuanzia wanachama, wenye magrupu mbalimbali, na pia hata Azam Pay Television na ametuchangia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo niseme niwashukuru, na najua kwamba kazi hii haitochukua siku chache, kwa sababu tunataka kutengeneza kitu ambacho kinakuwa ni cha kudumu zaidi. Sasa ndio tumeanza mchakato na hauwezi kuisha leo, ukaanza leo ukaisha leo, ni bado utaratibu bado mrefu, na ukiangalia kwa mfano sasa hivi kipindi cha mvua kinakaribia, kwa hiyo inaweza kuwa shida kidogo kuweza kupata vifusi vinavyotakiwa kwa mujibu wa matakwa yetu sisi. Lakini niseme kwamba hili ni kama ni agizo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, na sisi kama klabu ya Yanga kusema kweli tumelipokea vizuri na tumeshaanza kulifanyia kazi kabla hata waziri hajatoa tamko hilo, na tutahakikisha kwamba na sisi tutatengeneza uwanja wetu katika kiwango bora, ili hata mashindano mengine ya kimataifa badala ya kuwasumbua wao, tutakuwa tunatumia uwanja wetu wa nyumbani tu.
Hayo ni baada ya mechi ya jana ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba na Gendarmerie ya Djibouti. Dr. Mwakyembe alitoa maneno haya kwenda kwa timu za Simba na Yanga kuhusu kujenga viwanja vyao.
Kama waziri mwenye dhamana na michezo nchi hii, Yanga ina umri wa miaka 83, Simba miaka 82. Ni imefika kipindi sasa wewe na viwanja vyao vya kufanyia mazoezi vizuri vya kisasa. Tusiendelee maneno maneno tu, napata gate collection naenda sijui wapi, wajenge viwanja sasa. Miaka 83 kwa mtu mzima ni mzee kabisa. 82 ni mzee kabisa. Timu zote unaozisikia zina viwanja vyao. Ndio hicho.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.